Kitabu cha Enoki sura ya 14 mpaka sura ya 16. Sura ya 14. Na tena angalia siku za majira ya joto, jinsi jua litakapokuwa juu ya dunia juu yake, na wewe hutafuta kivuli kwa sababu ya jua la jua, na dunia pia linawaka kwa joto, na hivyo huwezi kuvuka dunia au juu ya mwamba kwa sababu ya joto lake. Kwa maana hapa Enoki anatuambia hatuwezi kuipenya dunia, yaani kiufupi hakuna binadamu ambaye ashakwenda katika sayari nyingine, kwa sababu hatuwezi kupenya miale ile. Hiki ni kitabu cha Enoki sura ya 14. Twende tukaangazie sura ya 15. Sura ya 15. Angalia jinsi miti inajifunika kwa majani ya kijani na kuzaa matunda. Kwa hiyo mpeni na ufahamu juu ya yote hii kazi, na kutambua jinsi yeye aliyeishi milele amewafanya hivyo. Nafanyeni kazi zake ziende juu ya tuskari mwaka kwa milele, na kazi zote zitatimizika kwa ajili yake, na seseri haifanyi, lakini kama vile gibodi imewekwa hivyo. Na tazama jinsi bahari na mito kama vile zinavyoweza kukamilika na kuzifanya kazi zao na kuondoa amri zake. Lakini nyinyi hamkuwa na nguvu, wala hatukufanya amri za Bwana, lakini mmegeuka na kusema maneno ya kiburi na ya bidii, na vinywa vyenu vya ukatili juu ya ukuu wake. Ninyi mmechoka, hamtapata amani. Kwa hiyo mtaifanya siku zenu na miaka ya maisha yako yatapotea, na katika miaka ya uharibifu wako itazidishwa katika ulani wa milele, na hamtapata huruma. Katika siku hizo mtafanya majina yako kuwa uzazi wa milele kwa wenye haki wote, na kwa wewe utalani laana, na wenye dhambi wote na wasio na Mungu watakubaliana na wewe. Na kwa ajili yenu nyinyi wasio na Mungu kutakuwa na laana, na wote mtafurahi, na kutakuwa na msamaha wa dhambi, na kila rehema na amani na uvumilivu. Kutakuwa na wokovu kwao, mwanga mzuri. Mimi na kwa nyinyi nyote mtakuwa na wokovu, na nyinyi nyote mtakaa. Lakini kwa wateule kutakuwa na mwanga na furaha na amani, nao watairisi dunia. Na kisha utapewa hekima ya wateule, nao wote wataishi kamwe na dhambi, ama kwa njia ya wokovu au kwa njia ya kiburi. Lakini wale wenye hekima watakuwa wanyenyekevu, wala hawatavunja tena, wala hawatafanya dhambi siku zote za maisha yao, wala hawatakufa kwa ghadhabu au hasira. Lakini watamaliza idadi ya siku za maisha yao, na maisha yao yataongezeka kwa amani, na miaka ya furaha yao itaongezeka kwa furaha ya milele na amani siku zote za maisha yao. Sura ya 16 na sura ya mwisho kwa leo. Ikawa wana wa watu walipoongezeka kuwa siku hizo zilizaliwa kwa binti zao nzuri na za kupendeza. Na malaika wana wa mbinguni waliona na kuwatamani, wakamwambia, njoni tutupe wake kati ya wanadamu na tuangalie watoto. Naye Semjazi ambaye alikuwa kiongozi wao akawaambia, naogopa kwamba hakika nitakubali kufanya kazi hii, nami nitakaa kulipa adhabu ya dhambi kubwa. Wote wakamjibu wakasema, hebu tuape kiapo, na wote wajifunge kwa njia kudumu bila kuangamiza mpango huu, bali kufanya jambo hili. Kisha uangalie wote pamoja na kujifunga kwa kuzuru kwa pamoja. Walikuwa katika 200. Ni nani aliyeshuka siku za Yaredi juu ya mkutano mkuu wa mlima wa Hermoni? Nao wakaita mlima Hermoni kwa sababu walikuwa wameapa na kujifunga kwa njia ya kudumu. Na haya ni majina ya viongozi wao: Semizaza kiongozi wao, Arakiba, Rame, Kokabieli, Tamaeli, Lamiel, Danieli, Azagili, Balagijaji, Asael, Almalal, Batalel, Nan, Samsa, Lel, Jomjaeli, Seriel. Hawa ndio wakuu wao wa makumi. Hiki ni kitabu cha Enoki sura ya 14 mpaka sura ya 16. Kunani katika sura zijazo? Basi usikose kufuatilia makala hapa hapa katika grupu la HMG Book.